Naenda kusimama MCA.
Hey, makofi bunge imekuja.
Naenda kusimama na najua mimi niko
Makofi.
Simameni.
naenda kusimama na chama ya mama inaitwa KPPP, ndio naenda kusimama nayo. Nasimama Molem Ward.
Hapo iko sawa.
Ehe, bas.
Nasimama MCA.
Bwana wuo nyieno bwana.
Hapa chini.
Na sasa niko kwa kinyang'anyiro sasa raundi hii. Na yangu iibiwi. Nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Unajua tukikuja hapa tunafaa tupige tu siasa yenye inasaidia Wakenya. Ukweli wa Mungu tukiangalia huyu William Samoei Ruto, mimi siwezi msapa tu kwa sababu ukiniambia tu niseme vitu za Ruto amefanya, hakuna. Sababu William Samoei Ruto kutoka ingie ni mashida ndio tuko nayo tu hapa Kenya. Unapata ile biscuit tulikuwa tunanunua 5 bob iko na biscuit tano ndani, wametoa imebaki tatu siku hizi.
Iko na tatu.
Sababu ya William Samoei Ruto.
Ni ukweli imebaki na tatu.
Haya, wacha tu hivyo.
Hata mimi leo nilinunua.
Haya, kitambo tulikuwa tunanuanga kondomu tatu 50 bob.
Hii akali hii.
Siku hizi wametoa moja, imebaki mbili, 100. Sasa mimi nashindwa ile switi nyingine inaitwa Sweet Tropical ilikuwanga moja shilingi shilingi. Siku hizi unawekea tatu tatu 10 bob.
Shilingi shilingi kweli. Mbili, tatu 10, tatu 10.
Alafu ndugu yangu wewe unakuja hapo unasema ati two term.
Na fresh.
Bwana, mimi wacha nikuambie ukweli. Mimi hata kama nitabaki na Songa na nibaki na mjukuu, sababu naona watu wengine wanaenda kununuliwa hapa karibuni kwa grupu yetu. Mimi kama tutabaki na Songa na mjukuu na wengine wetu,
Na mimi. Na mimi.
Kama mimi niko nyuma yako.
sisi tutabaki na watu watatu hadi 2027.
Kura kura kutoka leo.
Hata penye tunaambiwa sisi tuko na njaa, tujaisalamia president, hatutaki kusalamia president. Sisi tunasema Ruto ni one term.
Tamu.
Ruto ni one term na, lakini hata one term ni mbali. Nilikuwa nataka ikuwe half term. Half tu aende.
Atie.
Unajua mimi nimesikia mtu akikuja anatusi hapa Gachagua, sijui Gachagua ni mjinga, sijui Gachagua zinani. Unajua Gachagua mwenye mnasema tu venye Dennis alisema, angekuwa Gachagua baba yenye angekuwa kwa serikali.
Wuode ahero yawa.
Baba yenye angekuwa kwa serikali.
Kweli.
Kwa sababu Gachagua ukiangalia Gachagua ndiye alifaitia serikali. Lakini kuna masangwenyo walikuja nyuma ya tent, wenye hawapendi kutengeneza nyumba yao. Walikuja wakagrab nyumba ya wenyewe, wakaenda wakaweka vitina. Unajua kuna mtu mwingine ni kama mimi nimeenda kutembelea Songa, niende kwa nyumba ya Songa nikoroge bibi ya Songa, nikitoka tu hivi vita imeanza. Unasikia bibi ya Songa ameenda na watoto wake, kumbe Kidero ndiye alienda kuharibu nyumba ya Songa. Kumbe huko na rafiki si mzuri, which means Wamasangwenye walienda wakachagua nyumba ya William Samoei Ruto wakakoroga vitu mingi. Na unajua Wamasangwenya wamezoea hata watu wakati wa Kibaki walisumbua ule mzee, hadi ule mzee wakati alitoka tu kwa serikali hivi akaenda kukufa sababu ya stress.
Hana kura.
Wakakuja wakasumbua Uhuru Kenyatta, wamemsumbua Uhuru. Alikuja akakonda akakuwa toothpick. Wakati alikuja tu Raila akakuja tu kidogo, jamaa akaanza kunona, wana control kama nani, kama remote.
Kwani Mjaluo lazima support Raila?
Sasa hivi wameingia kwa Ruto tena wanasumbua Ruto. Juzi Ruto amekuja hapa, nywele imeisha yote, nywele hakuna huku bwana.
Amekonda.
Nataka niwaambie kitu. Ukiangalia Gachagua, niangalia Raila.
Nini tena?
Unajua Raila kitambo alikuwanga popular.